Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku tuongelee kwanza ile swala. Siku ya jana mwanangu, binti yetu, mfanyakazi mwenzetu wa kike, aliweza bwana kuleta story, kuwapatia wana Together story mbili tatu kuhusiana na mastaa wetu, lakini bwana wana Together bwana baada ya kutoa ushauri hata bwana fanya hiki fanya hiki, kumpa moyo, nilikuwa naona hadi wanawake bwana
Wana complain, wanalalamika.
wana complain, wanalalamika, oh sijui nini nini. Nikasema jamani, sio hivyo Kwa sababu mkienda hivyo atajisikia vibaya.
Okay. Ya sana ya.
Inatakiwa bwana, ni bora mtu mkamwambia mapungufu yake, au sio?
Sio kumkosoa,
Kwamba bwana sio unamkosoa lakini sio kumtukana.
kwa kumrekebisha, kwa kumfundisha, sio unajua mara nyingi ni kwamba sauti mpya, wanasema sisi ambao tulikosea ni kwamba tulishindwa kumtambulisha, akawa ameingia hewani moja kwa moja akaongea vitu kama vile. Lakini kama tungeambia jamani, wanafamilia Together, kuna mgeni hapa, kuna moja mbili hivi na hivi na hivi, watakuwa na sisi hivyo. Lakini sisi kama amemwachia akafanya kazi, mwisho wa siku reaction ya watu imekuwa ni negative sana na sio positive. Ni wachache sana ambao wameitikia katika mwitikio chanya, walio wengi wamempondea, lakini tupo naye ni mtangazaji mzuri na nadhani kwa sababu alikuwa bado ni mgeni, alafu kuongea vile nini, naamini kabisa watamuelewa muda sio mrefu na vitu vitakuwa sawa.
Mtamuelewa tu. Kweli.
Ni zile tu za hapa na pesa, unajua wakati mwingine kama mtu sauti mpya alafu ushazoea kumsikia kapteni, kumsikia Kelly, alafu unashangaa kuna mdada ambaye hajatambulishwa moja kwa moja anapiga voice.
Nikasema hata channel imehakiwa.
Kwa watu wakasema kwa maana gani tena imetokea, lakini ni kwa sababu ya kutoa utambulisho mzuri, lakini wataendelea kumsikia.
Yeah.
Ni yupo kwenye Together, mambo yataendelea kama kawaida.
Yeah. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz.
Yep.
Diamond bwana ameweza kupost hapa video ambazo zinaonyesha mandhari ya pale nyumbani.
Okay.
Anatoka parking ndani mle gym, kutuonesha mazingira pale nyumbani, huku akizungumza mawili matatu manne, akionyesha jamaa naona bwana ana askari pale.
Okay. Yep. Ya, na askari pale mlinzi
Askari pale na bunduki.
ya lazima sasa mtu kama yule lazima ulindwe, usalama lazima uwepo. Kwa unakuta kuna getini, kuna hapo kwenye nyumba kabisa ukishafika kwa walinzi kama hao.
Watu wanaweza kavamia pale.
Manake anagawa nafasi ya kazi, ndio hivyo unaposema kama na walinzi ana wafanyakazi 500 ndio kama hadi mmoja wapo ni kama hao. Kama kuna watu ambao wananilinda mimi kila siku hivyo, yani wanapata pesa. Ukiachana na bodyguard wake, kuna walinzi wa nyumbani pia. Bodyguard ambaye huwa anatembea naye, ana mlinzi, ana walinzi pia wengine ambao wanamlinda kwake.
Kweli. Naona bwana ameweza kuposti hapo hizo video.
Okay.
Sasa hebu tuziangalie hapo kwa chap chap.
Yo, I don't know what the time is it? 3 a.m. now. Yeah, bro. It's working out time. Straight to the gym. You know how we fucking do.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo, unaweza kuona bwana jamaa kila kitu kipo nyumbani.
Alafu
Hahitaji kwenda mara niamka asubuhi nitembee niende gym, nikitoka ku gym nipite sijui cafeteria ninywe chai, nikitoka pale sijui nirudi wapi ndo nije sijui nio, kila kitu kiko pale nyumbani.
okay. Yeah. Nicho appreciate mimi hadi kwenye content nikasema kwamba Diamond kumbe ni mtu fulani ambaye anafanya kazi sana. Ilikuwa ni saa 9:30 usiku ile, sisi bado tumelala, yeye anaingia gym, alafu saa 11 anaingia studio mpaka inafika saa 12, na akaandika akasema kwamba hivi, akasema kwamba ni vigumu sana kuwa kama yeye.
Kurekodi.
Yaani nikaja kuna maneno fulani kaandika saa 9:30 ndo alikwenda gym.
Anasema hapa saa 9:30 ndo anaenda gym, saa 9 hiyo na nusu, alafu saa 11 dakika 16 anaingia studio.
Alikuwa studio. Mpaka saa 12.
Mpaka saa 12 na dakika 20 anajiandaa, anaona Kujiandaa kwenda no, bado yuko studio nani mpaka saa 12 na dakika 23.
Bado alikuwa bado yuko studio yani mpaka
Alafu akaja akasema kwamba kama unadhani, if you think, kama unadhani kwamba ni rahisi kuwa mimi, jaribu.
Ni rahisi. Basi jaribu. Kwa unaona mtu saa 9:30 yuko macho, anaenda gym, anapiga mazoezi nini, anakaa fresh, anapiga maji, anaingia studio.
Maskini ndo aga tunalala sana.
Ya, ukiona mara nyingi ukiona mtu anafanikiwa mnakuwa mnaweza kusema ah, kafanikiwa, kumbe mtu halali. Yaani sasa hivi kwa baada ya hapa, kwa sababu mara nyingi huwa ni siku, anasema kwamba siku za Jumatatu ni siku ambazo ni za kazi kwake. Yaani kwa kazi kuanzia za kiofisi zile. Kwa kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa anakuwa ni kazi za ofisini. Kwa hiyo haonekani tena kwenye mambo ya muziki. Ndio maana anakuwa ana time nikianza saa 11 sasa hivi, nikianza kule, nikiingia studio nikamaliza hadi saa 1 hivi, nikajiandaa, nikaenda nikanywa chai nini, nikaenda studio, nikaenda kazini kwenye kazi zangu zingine, inakuwa ni fresh. Kwa hiyo ni mwamba fulani ambaye anafanya kazi sana. Huenda sometimes pia amelala hata saa 6, saa 5, saa 7, lakini saa 9 tena anakuwa yuko macho, anaendelea kufanya kazi. Alafu mtu anafanikiwa, mtu wa hivyo unaweza kuleta oh, mara nini, mara imeenda imerudi, mara nini Freemason. Kumbe mtu anafanya kazi, mtu saa 9:30 wewe umelala, ndo kwanza ule baridi inapigaga ile saa 11, ile saa 12, saa 9, saa 10, saa 11 hivi. Kwa kuna baridi fulani ambayo inakulazimu ujivute shuka la, yaani ujifunike shuka gubi gubi, lakini mwamba anafanya kazi. Na maproducer wake au pia wana kazi pia, unajua unafanya kazi sana, unasema kwamba fanya kazi kama mtumwa ili baadaye uishi kama mfalme. Ndio maana yake hiyo. Mtu unafanya kazi, unajituma, at the end of the day kwamba unajua kwamba nikishafanikiwa na mimi nitarelax, nitalala. Kina Mondi bado wenyewe hataki kuridhika na maisha.
Sasa mwanangu, kwa staili hii ni kazi ya msemo wako. Mimi mwanangu unajua nikiamka saa 9:30 nasinzia kama bata mchana ule.
Ya, unajua ndo mimi hata kipindi bado nasoma soma kishule shule, ni bora nivute hata nisome kuanzia saa ngapi mpaka saa 7, saa 6, lakini sio kuamka uniamshe kwenda kusoma tena, ilikuwa ni changamoto sana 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 sana.
Nikilala mazima. Mimi ila kwenye masuala kama nekta na nini?
Yaani sasa mimi nilikuwa nalala sana hicho kipindi.
Mwanamka.
Na kipindi nasoma soma hizo nini mambo ya form 2 form 4 hivi. Nilikuwa nalala sana yani.
Kwa sababu nakumbuka mwaka 79 ndo namaliza form 4. Yaani ilikuwa ni balaa.
79 gani? Shule za sekondari zilikuwa ni ngapi? Zilikuwa tatu tu Tanzania kipindi hicho. Wewe ulikuwa unasomea shule gani?
Nani?
79 ilikuwa shule tatu tu za sekondari. Ulikuwa unasoma shule gani?
Mimi nilikuwa nasomea pale na niliposomea Nyerere.
Wapi?
Niliposomea Nyerere Tabora Boys.
Wapi? Mwaka gani?
79.
Pole sana kijana.
Kwa Nyerere alisomea wapi ile?
Tuendelee na Diamond, upambanaji, katika upambanaji, harakati za maisha za kupambana nini?
Tabora Boys. Kwa hiyo ni hatari wazee. Kwa hiyo jamani, katika maisha wanasema ukitaka kufanikiwa sana basi unatakiwa vitu vingine ujinyime.
Yeah.
Yaani kama hapa Diamond alikuwa na uwezo wa kulala mpaka kwa sababu pesa anazo, lakini anataka afanikiwe zaidi na zaidi.
Hata pesa anazo nini nini.
Sasa jiulize wewe kwamba mtu saa 9 uende gym saa 11 uingie studio, unaimba nini?
Kwa yeah. Ndio maana hata kipindi kile unaona hata kipindi kile Mo anatekwa saa 11 anaenda gym, umeona?
Unaimba nini studio?
Kwa hiyo unaona watu yaani mtu anashindwa kulala huyu anaenda gym ya nini sasa huyu jamani? Kwa hiyo ratiba za kazi zimewekwa, lakini Diamond pia usiseme kwamba kama unahisi kuwa kama ni rahisi kuwa mimi basi jaribu. Hapana, kuna watu wengine pia ambao pia wanafanya hivyo vitu sema waposti. Kuna watu wengine pia ambao wanafanya hivyo, wanapambana hata kuanzia mtu analala halali hata kuanzia saa 5 hata usiku anafanya harakati mpaka saa 11. Alafu asema kwamba nipumzike. Kwa hiyo Diamond usiseme kwamba wewe peke yako ndo, kama mtu anataka kuwa wewe au kuwa wewe, kama unahisi kuwa wewe ni rahisi basi wajaribu. Unaweza kuingia, wanaweza kabisa na kufanya hivyo au zaidi yako. Yote inawezekana. Kwa hiyo usijione wewe ndio umeua mchezo.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.